Tunasema kwamba siku zote anayepoteza mchezo kwanza tunaanza na salamu ya kwamba pole kwa kupoteza mchezo huu, lakini wewe kama kocha, nini ambacho umekitathmini kwa muda huu kabla hujakaa chini kilichopelekea matokeo haya kwa upande wa timu yako?
Kwanza napongeza wachezaji wangu wote kwa sababu kile ambacho kimefanya wamefanya katika plani ambayo tulikuwa, lakini kama ilivyokuwa mwanzo, umeona matatizo ya kiusajili, masuala ya vibali yamekuwa yameniangusha kutokana na ucheleweshaji wa vibali kupatikana. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu, wachezaji wa Simba wote wamejiandaa, wale walioanza walikuwepo wapo katika game plan ya leo, kwa maana walikuwepo watokeo wengine kuna wengine ambao tunasema huyu akiingia anarekebisha kitu fulani, lakini kwa leo imetokea dakika 5 mpira kuanza tunaambiwa bwana kadi za watu fulani hakuna fulani fulani. Kwa hiyo pia imechanganya wachezaji, lakini mwisho wa siku tumepoteza goli, wakaja wakasawazisha na hatimaye tumekwenda kwenye penati. Pia imekuwa game ni ya kwetu, lakini niseme kwamba kwa Yanga leo bahati imekuwa kwao kwa sababu ya tokea mwanzo wamejitahidi, lakini katika hali ya kiufundi na hali ya kiuchezaji niwapongeze sana wachezaji wangu kwa sababu wamejituma na wamefanya kazi, lakini wameonyesha pia ukubwa wao katika mechi ya leo. Kwa hiyo sasa hivi mechi imekwisha, tunajipanga kwa ajili ya ligi hii imeshatoka, sasa tunaangalia kile ambacho kimeweza kutokea game ya leo, lakini vile vile tujipange kuweza kufanya vizuri katika kutetea ubingwa uliobakia.
Katika plan ambayo ilikuwepo, tumeona baada ya wachezaji wako watano kuingia uliweza kukamata mchezo kwa muda wote, yani muda mrefu sana. Nini kilikuwa kinatatiza katika ubunifu wa nafasi za kuweza kupata goli katika muda wote mpaka kuja kupata dakika za mwisho?
Kwanza mchezo wa leo nimeriziki kwa sababu dakika 45 unamaliza sabu zote. Umeona ni kitu ambacho pia kimekuwa ni cha kuriziki, lakini nishukuru Mungu kwa maana walioingia wameonyesha ukubwa wao, lakini wameonyesha kudominate game. Kilichotokea tumeweza kusawazisha, lakini vile vile tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo mimi niwapongeze Yanga kwa maana wameonyesha ushindani, lakini ubora ukiangalia leo Simba alikuwa bora. Kilichotatiza tu katika mechi ya leo ni ucheleweshaji wa vibali wa wachezaji wa kigeni. Nawapongeza Yanga kwa leo wamepata bahati yao. Tutakutana next game kwa maana watajiangalia kile walichokuwa nacho na sisi tutajiangalia. Ila mimi niseme niwapongeze Yanga kwa kile ambacho kimetokea katika mchezo wa leo. Kwa hiyo ni zawadi kwa Edna kwa sababu mpira ulikuwa unaendelea, alikuwa analia namsemesha, naona hataki kuangalia mpira kwenye penati, hataki kuangalia kile mwisho wa siku Edna Lema kocha wa Yanga.
Na Edna Lema huyo.
Kwa hiyo mimi nimpongeze, kaanza vizuri, hawezi kuamini mpaka leo kitu ambacho kimetokea, lakini nimpongeze kwa siku ya leo.
Edna, karibu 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 karibu. Nataka mpongezane mkiwa hapa. Unasema umempongeza Edna?
Nampongeza Edna kwa mechi ya leo kwa sababu mpaka mpira unaisha kakaa chini kwenye deli la maji, daktari anambia bwana deli linapasuka hilo. Naambia Edna umesahau kuwataja piga penalty. Kwa hiyo mimi nimshukuru na nimpongeze sana.
Leo nawapa wajibizane hapa hapa.
Asante.
Edna, umesikia hicho alichokisema?
Kwanza Pati, unanivunjia heshima.
Hongera kwanza kwa mchezo.
Yaani nashukuru sana.
Mgosi, mbona unaondoka? Nataka kujibu Edna hapo.
Yaani mimi nashangaa kitu kimoja, yaani kocha amefungwa anajua dakika 40.
Sasa anatoka Tanga, maneno mengi.
Anazungumzia nini? Anazungumzia nini kocha amefungwa?
Anakusifu.
Nikaongea maneno mawili tu, mechi imeisha salama, ondoka.
Naam, Edna niliwaambia ni mwanzoni, Edna ingia kwenye anga zake sasa numsikie. Lakini Edna kurejea kupata ushindi ni kimojawapo. Lakini swali langu la kwanza kabisa ni kwamba wapinzani wako walianza wakiwa wamepigwa na surprise ya mambo ya usajili, na nilikuona unatengeneza mbinu za kuweza kupata ushindi mapema, kupata goli la haraka, lakini ikakuchukua muda mrefu kuweza kupata goli la ziada au kutengeneza ushindi mapema. Nini ambacho kilisababisha hayo, Edna?
Kwanza mimi nilikuwa nataka kuona game ambayo imebalance, kwa maana timu zote ziwe na wachezaji wao ambao wamewasajili ili kuweka ule uwiano wa dabi yenyewe. Nashukuru Mungu, vijana wangu wamepambana, timu yangu ni mpya, lakini mapungufu ambayo yametokea tuna muda pia kurekebisha kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika msimu ujao. Niwapongeze Simba, wana timu nzuri, wameleta upinzani mzuri, lakini kingine tu nimpe pole rafiki yangu Mussa Hassan Mgosi kwa sababu leo amechezesha timu mbili, yaani timu ya Waswahili na timu ya wazungu tunaitwa watu kutoka nje. Kwa hiyo maana mimi nimefunga timu mbili kwa wakati mmoja.
Na katika hili la kipimo, najua unao wachezaji na ulikuwa wewe ni muumini pia wa hilo. Kwa wachezaji wetu wa nyumbani hapa kwa pande zote mbili, leo hii umeona wametoa kipi pamoja na ubora wetu ambao tunao katika soka la wanawake kwa vijana pamoja na timu ya wakubwa? Hiyo ni sehemu mojawapo. Jose Mourinho huwa anafanya hivyo. Huyu ndio Mourinho wa Tanzania na ni shangwe vile vile.
Wachezaji wametoa kile ambacho wanacho. Kwa mfano wachezaji wa Kitanzania niwapongeze kwa hicho ambacho wamekitoa, kuonyesha challenge ya kweli katika mechi ya dabi. Simba ina timu nzuri, ina wachezaji wazuri ambao wamekaa muda mrefu, lakini tulikuwa kuna baadhi vipindi tunagawana, tunacheza sisi, wanacheza wao, lakini kikubwa tunashukuru Mungu Tumeshinda game imeisha, tunajiandaa na mechi ijayo.
Hongera sana Edna, hongera kwa kurejea katika ligi ya wanawake na hongera kwa kumwadhibu Mgosi.
Nashukuru kwa sababu nataka nikukumbushe, nimefunga Simba back to back, yani mara ya mwisho Simba imefungwa kocha nilikuwa mimi, na leo nimewafunga tena kocha ni mimi.
Sasa nikuulize la mwisho, nikipigwa cross nani anaita hivi?